Alright. Jina langu ni Mr. Countdown Millard Ayo, na kwenye huu ulimwengu wa sasa hivi najua nazungumza na mamilioni ya watu ambao wanafurahia labda mabadiliko mengi ambayo yamekuja kwenye huu ulimwengu ambao una mifumo mingi ya digital. Sasa inawezekana tukawa tunafurahia vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu. Sasa hivi pia tunafurahia kuwa na mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram pamoja na Snapchat. Lakini pia tunafurahia teknolojia kutuwezesha kuwa na simu zetu wenyewe. Zamani ulikuwa ukitaka kupiga simu ni mpaka uende studio maalum ya kupigia picha ndio ukapige picha. Unajua zamani ulikuwa ukitaka kupiga picha ndio inabidi mpaka uende kwenye studio maalum ya kupiga picha. Lakini sasa hivi unaweza ukajipiga picha kwenye simu yako na ukamtumia yeyote kupitia mtandao. So mambo yanabadilika. Inawezekana selfie ambayo unataka kuipiga inaweza ikawa ni selfie au picha yako ya mwisho kwenye maisha yako duniani. Kwa sababu gani? Vifo vya watu ambao wanajipiga selfie au wanajipiga picha wenyewe vimezidi kuongezeka duniani. Tunafahamu kwamba mpaka miezi miwili iliyopita mji wa Mumbai, India ndio ulikuwa unaongoza kwa vifo vya watu ambao wanajipiga selfie duniani. Lakini Mumbai, India, vifo vyao vingi vilitokana na watu kujipiga picha pembezoni mwa bahari. Kabisa kuna zile kuta ambazo ziko pembeni ya bahari, watu wanasimama juu ya zile kuta alafu wanajipiga picha. Bahati mbaya ndo anadumbukia baharini, hajapata mtu wa kumuokoa, anafariki. So Mumbai walikuwa wanaongoza dunia nzima kwa mji ambao una matukio mengi ya vifo vya wanaojipiga selfie au picha za peke yao. Sasa kwenye miji mingine mikubwa kama Washington DC Marekani pamoja na sehemu nyingine za Marekani, vifo vya selfie vimechukua headlines. Lakini kwenye upande mwingine tunajua Marekani ni taifa ambalo limekuwa na umaarufu sana wa matukio ya bastola au ya umiliki wa silaha aina ya bastola au bunduki zile. Sasa vifo ambavyo vimeendelea kuripotiwa ni vifo vya watu ambao wanajipiga selfie wakiwa na bastola pembeni. Na leo polisi wa Washington DC Marekani wamethibitisha kifo cha mzee wa miaka au mtu mwanaume wa miaka 43 ambaye alikuwa anajipiga selfie akiwa ameshikilia bunduki. Alikuwa na girlfriend wake. Wamepiga picha nyingi sana za selfie wakiwa na hiyo bunduki. Yaani hiyo bunduki inaonekana kwenye picha kabisa. Na kwa bahati mbaya au bahati mwanzoni, wakati zile picha za mwanzoni walikuwa wanajipiga, jamaa alikuwa anatoa zile risasi anaziweka pembeni, alafu anapiga picha akiwa na hiyo bunduki bila risasi. Lakini baadaye akajisahau kwenye picha ya mwisho, akawa hajatoa. Kwa hiyo bunduki ilikuwa tayari kufyatuliwa. Kwa hiyo akawa amejipiga ile selfie na akapoteza maisha kwa sababu ile bunduki alifyatua na ikampiga kwenye hapa chini kwenye kidevu na ikapoteza uhai wa maisha yake. Girlfriend wake ndo amethibitisha hizo taarifa kwa polisi. Kwa hiyo polisi wa Washington DC wametoa onyo leo kuhusiana na watu wanaojipiga picha za selfie na kuzipost kwenye mitandao ya kijamii wakiwa na bastola, kwamba ni hatari kufanya hivyo. Na nimeona pia kwa Tanzania kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapiga picha na hizo bunduki wanaziweka kwenye page zao za mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho ni hatari, kwa sababu hili pia sio tukio la kwanza au la pili kutokea kwa watu ambao wanajipiga selfie. Kuna kijana mmoja tu alikuwa ni wa miaka 19 kama sijakosea, huko Marekani, ambaye alikuta tu bastola iko ndani nyumbani na alikuwa na binamu yake. Wakasema, "Ah bwana, bastola iko home hapa. Hem, tujaribu kupiga selfie." Walipopiga selfie, kumbe ile bastola ilikuwa tayari kwa kufyatuliwa. Bahati mbaya akaifyatua na ikamuua hapo hapo.
Smith and an unidentified cousin posed with the gun inside his bedroom. The cousin then left to take a short break. Smith was unaware the gun was loaded. He pointed the gun to his throat and took a selfie when he accidentally pulled the trigger. The cousin, startled by the sound of the gunshot, ran back to check on Smith, but it was too late to save him.
So hayo ni matukio na rekodi za selfie. Kwa Dar es Salaam sisikia sana matukio ya aina hii, na haya sijawahi kusikia kabisa matukio ya aina hii, lakini pia issue za selfie sijawahi kuzisikia zikileta madhara kwa miji mikubwa ya Tanzania. Lakini hapa ni sana sana ni una deal na yale matukio ambayo, I mean, maeneo ambayo ni hatari kwa kushika simu za mkononi. So usije ukalogo hata siku moja. Mimi ishawahi kutokea, nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Ima Mabisa ambaye alikuwa amechukua simu yake ya mkononi na akawa anajipiga kwenye selfie kutokea ametoa mkono wake nje ya dirisha, gari inatembea taratibu kwenye mataa pale ya karibia na Keko, mataa ya Keko. So akawa ametoa kamera yake anajipiga picha ya selfie. Jamaa alipita nayo, yani huwezi kujua jamaa alitokea wapi, lakini ni mwizi ambaye alipita nayo.
Lakini bahati nzuri jamaa Ima alikuwa ameishikilia vizuri, so mwizi wakati amekuja ameishika, jamaa akapiga kelele. Kwa hiyo dereva akatoa speed gari, jamaa hakufanikiwa kuiba ile simu. So kuna maeneo tu ya hatari ambayo ukitoa simu yako inaweza kawa ndo mara yako ya mwisho kuiona hiyo simu.